Kama utaepuka haya makosa matatu mwezi huu, basi mwezi ujao ni lazima upate ujauzito, ni lazima ushike ujauzito. Kama hujanifollow kisha unabonyeza alama ya kujumlisha hapa ili uendelee kupata taarifa nyingi ambazo bado naendelea kukuletea na mafunzo ambayo bado naendelea kukuletea. Jambo la kwanza, hakikisha hautumii dawa za hormones kiholela, kwa sababu unaweza ukatumia dawa za hormones kiholela na ili hali hata japo kama una changamoto ya hormones, lakini unapotumia dawa za hormones kiholela ni kwamba kuna uwezekano unaweza ukatumia dawa za hormone, lakini pia unapokuwa umetibia hormone unaweza ukakuta pia una fibroid, maana yake una uvimbe kwenye kizazi au mirija yako imeziba. Sasa hata kama utatumia dawa za hormone, lakini kama mirija yako imeziba hauwezi kupata ujauzito. Lakini jambo la pili ni kwamba kutumia dawa za kupevusha mayai na ili hali hauna uhakika kama mayai yako hayapevuki. Wewe unaenda kupevusha mayai lakini mayai yako hayapevuki. Unaweza kupevusha mayai lakini pia mirija yako imeziba. Sasa hapo hakuna kitu ambacho unaweza kaambulia. Sasa unatakiwa kwanza ufanye vipimo ili uweze kujua unapitia changamoto gani, kwa sababu usichukulie vitu kwa kuhisihisi. Fanya kitu kwa uhakika ili ujue unapitia changamoto gani una uitibie, ili ujue kwamba mayai yako yapevuki, tumia dawa ya kupevusha mayai. Lakini kitu cha tatu, hakikisha haumruhusu mwenza wako kutumia vilainishi, kwa sababu ikiwemo labda anatumia mate au anatumia mafuta ya aina yoyote. Maana yake hivi ni kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakusababishia kukuletea bakteria na moja kwa moja mimba zako zikaanza kutoka moja kwa moja, kwa sababu huwa moja kwa moja bakteria wanaingia kwenye kizazi na kuweza kukuletea changamoto za kuziba mirija, kwa sababu tayari uchafu unakuwa umeshakuwa mwingi na unakuwa unasubiria tu kutoka moja kwa moja. So unaweza ukajikuta haupati ujauzito, lakini kwa sababu haya mambo matatu bado unaendelea nayo. Hebu rekebisha haya mambo, alafu mwezi unaokuja tukuite mama.